Ili tuweze kuona inakwendaje, lakini niseme tu mmetualika, ninawashukuruni sana kwa kunialika ni mgeni rasmi katika kufanya tathmini ya elimu hususan katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Niseme tu mmekuja kipindi mwafaka cha kufanya tathmini. Mmekuja kipindi mwafaka, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, lakini mwenyekiti, katibu tawala, katibu wa CWT wilaya. Kwa nini ninazungumza hivi? Ni kipindi ambacho mpaka tarehe 29 au kama mpaka tarehe 30 mwezi huu tunatakiwa tuanze kufanya marekebisho au kutoa maoni yetu kuhusiana na mitaala. Lakini ukiachana na mitaala kuna sera ya elimu. Unapozungumzia mitaala ndio roho ya elimu katika muktadha wote wa elimu katika dunia yoyote. Tukitaka watoto baadaye wasitegemee kuwa tu katika white collar job, yani kuajiriwa kufanya kitu chochote. Manake mtaala ndio unaoweza kumpelekea katika system yake ya kujifunza na kuelimika, inamwandaa mtoto awe namna gani. Kwa mitaala yetu ikitujenga katika mazingira ambayo mtu aweze kujitegemea kiasi kikubwa, nadhani ni wakati mwafaka. Ni wakati mwafaka wa kuangalia vocational training tunazitumia namna gani, ili mtoto anapotoka shuleni, mtoto anapotoka chuoni awe ana skills ambazo zinaweza zikamsaidia katika maisha ya kawaida yaweze kwenda. Elimu tunayokwenda nayo na fursa tuliyoipata, kwa sababu tathmini kwetu sisi walimu tunasema inafanyika kabla, wakati na baada. Sasa tathmini hii tumeifanya, tumekwenda nayo muda mrefu. Nini tulichokifanya? Itabidi tuzungumze kabla, lakini wakati tuliopo ni nini tunachokifanya na wakati ujao ni lipi? Kwa hiyo sitarajii kwa ndugu zangu ambao ni wadau wa elimu muichezee nafasi hii. Mimi naamini mkiitumia vizuri nafasi hii tutatoka na mtaala mzuri sana, na mtaala wenyewe utasaidia sana kizazi kilichopita ambacho kitaenda kuzeeka muda si mrefu, kizazi cha sasa na kizazi kile kinachokuja. Kwa nini tunasema mtaala unaweza ukasaidia kiasi hiki? Kwa sababu ndio unabeba roadmap ya wapi tunapotakiwa kwenda. Ndugu zangu, nenda uendapo, elimu ndio kila kitu. Ndio maana elimu inatambua kwamba kuna elimu isiyo rasmi, kuna elimu iliyo rasmi na kuna elimu ya hapo katikati. Yaani tunasema sijui zinatambuaje, tulikuwa tunasema formal, informal, alafu na nani formal education. Hizo zote ni elimu muhimu. Anayefundishwa nyumbani na wazazi wake kwa kutumia AGSET, kwa mfano Masai, Sonjo, wale wanatumia AGSET organization. Ile informal education ni elimu tosha inayomshape mwanafunzi anakwenda. Ongeza wadau wa elimu, tumefanikiwa kiasi kikubwa kwa performance ya wanafunzi, ufaulu umeongezeka shule ya msingi, lakini na shule za sekondari performance imekuwa kubwa. Kwa hiyo ninawapongeza wadau wa elimu, walimu na wote, kwa sababu kwa pamoja yetu hiyo imetupelekea mafanikio ya elimu katika wilaya ya kwetu yamefanikiwa. Ukianza kuangalia kiasilimia kimkoa, ukiichambua, pamoja na kwamba inaweza kinamba ikawa iko chini kidogo, lakini ukiangalia katika grade asilimia, mwaka jana tulikuwa asilimia ngapi, mwaka huu tumekwenda kwenye asilimia ngapi, na aliyeongoza mwaka huu ana asilimia ngapi? Inawezekana ameshuka, lakini sisi tunafanya nini? Tunapanda katika performance wise kiasilimia. Ngorongoro tumefanya vizuri kuliko wilaya yoyote. Huo ndio ukweli. Fanyeni analysis. Sisi huwa tunafanya tafiti, tumesoma, tumeangalia na tumeiona performance kiujumla. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana walimu.
Nawapongeza sana wadau wote wa elimu. Sasa kikubwa na cha msingi, tuendelee kupambana kuhakikisha elimu yetu, kujenga mazingira bora ya walimu, kujenga mazingira bora ya wadau wa elimu, ili kuwe kuna ushirikiano kati ya mzazi, mtoto, mwalimu. Mwalimu ana kazi yake, mzazi ana kazi yake, mtoto ana kazi yake. Kwa hiyo niseme performance hii isitudumaze. Wanasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Tusidumae, badala yake tuongeze nguvu.
Kwa nini pia tuko hapa? Mwaka jana tuliwapa mwaliko tukiwaomba kwamba tukutane mkoani na tunashukuru tumeweza kufika. Nyie ni wadau wetu wa muhimu. Tunajadili habari ya elimu na ualimu kwa ujumla. Ninajua kama wakuu wa idara mnakutana na vitu vingi, ndio mnaoelewa walimu wetu. Sisi tunasema ni wanachama wetu. Akisimama si watumishi anasema ni waajiriwa wangu. DC naye ni waajiriwa wake kwa sababu ni wadau wetu sote. Kwa hiyo jukumu hili au shughuli yetu hii tumeifanya kwa mkoa mzima. Sisi tunakwenda ziara kwenye shule mbalimbali, tunakwenda kwenye kata mbalimbali, lakini tumejigundua pia inawezekana tunakosa muda wa kukaa na stakeholder wa muhimu, kwa maana hawa watekeleza maamuzi wa muhimu ambao ndio inawezekana masaa 3 tunakaa na walimu, lakini na nyie mnakaa na masaa 5 na walimu, lakini na nyie mna input za muhimu kutueleza, kwa sababu tunawatumia pia nyie kama kioo kuangalia tunaenda namna gani. Kama wadau wa muhimu ni reflection kwa sehemu kubwa, muweze kutupa mawazo, maoni na sisi tutatoa ya kwetu, kwa sababu katika utekelezaji wa majukumu inawezekana kuna mambo unakutana nayo ambayo unaweza ukasema na katibu, unaweza ukasema na mwenyekiti, lakini tunaposema kwenye kikao tunapata uwanda mpana wa kuweza kushauriana. Kwa hiyo katika katiba ya Chama cha Walimu kwa mfano inaongelea habari ya kukuza hadhi ya kazi ya ualimu, tunaongelea swala la usawa kwa walimu kwa pamoja na yote ndani ya taasisi zetu, iwe ni shule au kituo cha kazi, tunaangalia namna gani walimu wanakuwa na usawa, hakuna ubaguzi. Tunaongelea habari ya mabadiliko ya sera. Sisi pia tuna kitengo cha ushauri, tuna wajibu wa kuishauri serikali. Kwa hiyo aliposema Mheshimiwa DC kuhusiana na tufanye mapitio ya sera na mtaala, tuna kitengo hicho pia, na kwa hiyo tunaweza kufanya kwenye ngazi ya wilaya, wilaya zote zikifanya tunapata maoni ya pamoja ya mkoa. Kwa hiyo hapa pia kuna kitu tunaweza tukakipata, kipi turekebishe. Ndio maana tunapokuwa na wadau wetu kama wadhibiti ubora, tunaamini wanapita mara nyingi mashuleni, wanakutana na baadhi ya mambo. Tunakutana na wadau wetu kama TSC, maafisa utumishi. Tukisema kwa mfano walimu wetu wamekopa sana, kwa maana kwamba walimu wetu kutokana na changamoto ya kimaisha kwa kawaida, labda kadi zao hawanazo, wamekabidhi kwa mtu anayejua, inawezekana ni afisa utumishi, kwa sababu anayepitisha barua za mikopo. Afisa elimu atapitisha tu, lakini kwa sehemu kubwa afisa utumishi atajua. Tunatamani kujua ili tushauriane kwa pamoja kwamba namna gani tuwasaidie wateja wetu. Kwa hiyo ni mawazo ambayo tunayo. Pamoja na yote, nimalizie tu kwa kusema jambo moja tu. Chama cha Walimu Tanzania pia ninaamini tuna changamoto kadhaa ambazo zipo kama taasisi. Ziko changamoto. Mfano mmoja ya changamoto huwa napenda kusema ni mfumo wetu wa taarifa. Muda mwingine inawezekana taifa wanafanya mengi, mkoa wanafanya mengi, wilaya wanafanya mengi na tawi, lakini mteja wa kawaida anapataje taarifa? Kwa sababu ni mfumo yetu tunatoa taarifa kupitia vyombo vya habari, lakini kila mwalimu kweli anaweza kaangalia, kila mdau wa elimu anaweza kaangalia, sio kila wakati. Lakini pia mfumo wa taarifa inawezekana mteja ana dukuduku. Mazingira yetu ya jiografia, kwa mfano Ngorongoro ina jiografia pana, ni ngumu muda mwingine kupata taarifa kutoka ofisi mpaka kule. Kwa simu anaweza kupata taarifa, lakini sio kirahisi namna hiyo. Jambo la pili tunasema ni mabadiliko ya zama. Hivi karibuni tumekuwa na sheria, kwa mfano kuna sheria inaitwa sheria ya majadiliano ya pamoja. Ndio sheria inayotupa uhuru na inatuelekeza sisi kabla ya kufanya chochote tukae na mwajiri mezani tujadiliane. Lakini je, wateja wetu hili wanalijua? Kwa hiyo bado sisi kama chama tuna wajibu wa kueleza wateja wetu wajue pia mabadiliko ya zama, zile zama za kwamba umekaa na misuli yako, umekaa kwenye media, umevimba misuli, lakini je, mwalimu yule anaipata haki yake kwa wakati? Kwa sababu jambo la muhimu kwenye sheria ya majadiliano ya pamoja inatusisitiza swala la sisi kukaa na waajiri. Ndio maana kikao kama cha hiki cha leo kimekaa. Lengo kubwa pia kama nyie wadau muhimu, kwa maana sehemu kubwa ni waajiri.
Vitendo. Labda mimi kwanza ni shukuru kwamba uongozi umeona kwamba elimu katika wilaya ya Ngorongoro imeimarika na inazidi kuimarika. Hongera kwa wale wadau wote ambao kwa hali moja au nyingine wamepambana. Ila mimi nataka kuongelea upande wa uboreshaji wa maslahi ya Watumishi walimu, kwanza tunaishukuru serikali kwamba inawajali sana walimu, kwa sababu ukiangalia watumishi walimu wao wamejaliwa zaidi, kwa sababu utaona kwamba angalau kila kipindi kuna fedha zinatumwa za likizo ambazo wanalipwa, na ni matarajio yangu kwamba wamekuwa wakilipwa kwa wakati. Lakini mimi napenda kuongelea maslahi ya watumishi walimu katika context ya nyumba au mahali wanapoishi, kwa sababu mwalimu anayefundisha Ngarenaro Arusha hawezi akawa sawa na mwalimu ambaye anafundisha Siaya au anafundisha Engasero au Oldonyo Sambu. Kwa hiyo unakuta kwamba watumishi walimu wengi wana aidha uhaba wa makazi ya kuishi au mara nyingine yasiyo yanatosheleza kabisa. Kwa hiyo hilo linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ninachopenda kushauri ni kwamba serikali hasa kwenye wilaya hii ya Ngorongoro, kwa sababu mazingira ni magumu, kipaumbele kipewe zaidi kwa makazi ya walimu. Inawezekana mkauliza, kwani hapo walipo sasa hivi wanaishi wapi? Inawezekana wanaishi kwa kubanana sana, lakini mkumbuke kwamba walimu hawa ni watu wazima ambao wanahitaji privacy.
Unakuta mwalimu ana mikopo ambayo inapelekea hata kuona sasa anaona ni stress kwake. Mshahara anaoupata mwisho wa mwezi unakuwa ni mdogo, na wenyewe anaoupata unakuwa ni kulipa madeni. Mwisho wa siku hata ile hamasa, hata hamu ya kufanya kazi anaona haipo. Hiyo imetokea kwa baadhi ya walimu wangu ambao nawafahamu, wengi wamekuwa na mikopo ambayo inakuwa mikopo umiza. Sasa mimi nilikuwa na shauri kama kuna uwezekano kwa maafisa utumishi, sijui kama sheria inawaruhusu au vipi, mwalimu anapokuja kuomba mkopo aangalie, je, ana mikopo mingine huko nje? Japo system inasema robo tatu ya mshahara anatakiwa baki nao, lakini bado kuna hivi microfinance vile ambavyo wenyewe havizingatii. Ndani ya masaa 24 mwalimu ameshapewa mkopo, na wakati wengine nafikia mahali mpaka mwalimu ameshaacha, anaacha kadi mahali. Wako walimu wangapi na wafahamu wameacha kadi mahali na kwa sababu wamekopeshwa kiholela.
Tumekuwa tukikumbana na changamoto hizi nyingi za uinuaji wa elimu zinazochangiwa haswa na upungufu mkubwa wa walimu. Unakuta walimu wana mzigo katika kufanya kazi. Idadi ya walimu shuleni ni ndogo kulinganisha na wanafunzi. Kwa mfano, ukienda shule kama Endulen, ni shule yenye wanafunzi wengi kiasi kwamba tuliwahi kwenda kwenye darasa moja, wamepanga madawati mpaka wameacha tu sehemu ya mwalimu kutoka pale, yaani ile sehemu tu ya mwalimu pale. Sasa mwalimu kama huyo anafundisha wanafunzi zaidi ya 100 na kwenye chumba kimoja cha darasa, hatutegemei kupata matokeo. Lakini wakati huo huo shule hiyo unaambiwa tena sasa hatuwezi kuongeza miundombinu. Lakini wakati huo huo ukienda kwa wazazi hawaoni hata umuhimu wa yule mwalimu kufanya ile kazi. Sasa unakuta kweli walimu wetu wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana hata kuleta ufaulu ulioko, lakini katika mazingira wanaofanyia kazi ni changamoto kubwa sana.